Kama ni rahisi kuacha kufanya dhambi.
But the Bible makes it clear
Biblia inaiweka wazi
that sin cannot come in the presence of God.
ya kwamba dhambi haiwezi kuja katika uweponi mwake Mungu.
It doesn't matter if it's a small sin or a big sin,
Kwa hivyo haijalishi kama ni dhambi kubwa
or if it's 3 sins or 20 sins.
ama ni tatu ama ni 20,
Sin will not come into presence.
dhambi haitakuja uweponi mwake Bwana.
Now, yes, as the pastor said, God loves you.
Na vile mchungaji alisema ya kwamba Mungu anawapenda, ananipenda pia,
He loves me too. But he tells me to repent.
lakini ananiambia nitubu.
Does he tell you to repent?
Ya natumaini anakwambia pia wewe utubu.
Or maybe when he says that, you don't like it.
Na wakati mwingi pengine anaposema haufurahii,
But no one is perfect.
lakini hakuna mtu aliyekamilika.
So something's got to change in your life today.
Basi kuna kitu lazima ibadilike katika maisha yako.
If, for example, you come back here next week
Na kwa mfano kama utakuja hapa Ijumaa wiki inayokuja na uwe na ushuhuda,
and you don't have a testimony of something changing in your life,
na utakuwa na ushuhuda ya kile kitu ambacho kitakuwa kimebadilika, na sema kwamba hao watu wanamaliza muda wao,
then these people here are wasting their time because they're trying to help you.
na kwa sababu wanataka kusaidia, hawana pesa nyingi
They don't have a lot of money. Just check, there's nothing in there.
hawana pesa mingi na vile wamevaa.
I'm just saying, we're not rich. We're not rich.
Ya mwingine anasema kwamba hawana pesa na hawako matajiri,
Money doesn't grow on trees.
na pesa huwa haikui kwenye mti.
You're going to have to answer to God.
Wewe kama mwanadamu utabidi utaajibika ama utajibu kwa Mungu.
And I suggest you get ready for that day.
Na ninaweka hili wazo ili uweze kuwa tayari,
Everyone in this room has an appointment.
kwa sababu kila mtu kwa hii nyumba ako na sababu,
Amen.
And that appointment is coming sooner or later.
na hiyo makutaniko na Mungu inakuja karibu ama baadaye.
If you look outside in your own country,
Ukiangalia kwenye taifa letu,
what do you think's happening in your town right now?
ni unafikiria ni kwa nini haya mambo yanafanyika nchini sasa?
Are you so blind?
Je, wewe ni kipofu?
Are you putting something in your ears that's stopping you from hearing?
Unaweka vitu kwenye masikio huwezi kusikia na kuona kile kinafanyika.
Last week, my son came here.
Wiki iliyopita kijana yake
Stand.
He went to the town.
alikuja hapa, alienda kule mjini,
He was just catching a bus. He was going to Eldoret.
alikuwa tu anachukua basi kuelekea kule Eldoret,
And there was some rioting going on in the town center.
na kulikuwa na maandamano pale town,
And they threw rocks at the bus and smashed the window.
na wakaanza kurusha mawe, kupiga basi na mawe,
Now, fortunately, no one was hurt. The bus drove off.
na kwa bahati nzuri basi ikaondoka.
And then today,
Basi leo pia
even as I was arriving, there was some rioting going on and some protesters in the town.
hata alipokuja akifika kulikuwa na maandamano kule mjini.
This is the beginning.
Hii ni mwanzo tu.
So what do you do when it gets worse?
Je, utafanya nini kama mambo itakuja kuharibika?
Some of you might even go and join them. That's what you might do.
Baadhi yenu huenda mtaenda kujiunga na
Either you're part of the problem or you're part of the solution. Which one do you want to be?
wewe ni sehemu ya shida ama ni sehemu ya wale wanatatua shida.
If you want to be part of the solution,
Ukitaka kuwa sehemu ya kutatua shida,
you got to make an effort now.
ni vyema uweke bidii
Amen.
If you're waiting for somebody else to do something, you can be waiting a long time.
sasa. Ukingoja mtu afanye kitu fulani, basi utangoja kwa muda mrefu,
Because no one else is going to do anything for you.
kwa sababu hakuna mtu atakaye na kufanyia tu kitu,
You have to do it yourself.
lazima ujifanyie mwenyewe.
And this is what Paul discovered himself.
Ndio maana Paulo alijirudia mwenyewe,
I mean, I have a title.
na niko na jina kubwa,
If you want to call me anything, call me Doc. D-O-C. Doc.
kitaka kuniita jina lolote niite mbwa.
I mean, that's... There you go.
Yeah. Sema hivyo tu vile Biblia inasema.
But Paul the Apostle,
Mtume Paulo
he's the one we read the Bible. And he wrote many books in the Bible.
tunasoma vitabu zake na amesoma vitabu barua nyingi,
Letters in the Bible. And in those letters, he taught Us things that we need to do.
Na ametuambia vitu mingi ambazo inafaa tufanye.
Well, it would be stupid if you didn't read them.
Basi itakuwa ni ujinga kama hautasoma kitabu hiki.
And you tell me I don't have money,
Unaposema sina pesa
or you tell me I can't read.
ama uniambie siwezi kusoma,
If you tell me that, you're a lazy man.
ukiniambia hivyo basi wewe ni mzembe,
But you can find somebody in this room
kwa sababu utapata mtu katika nyumba hii unaweza kuzungumzia ambaye ako na Biblia na atakusomea wewe.
that you can talk to, has a Bible, and they will read it to you. Not only that, they will read it to you in English or Swahili, whichever one you prefer.
Watakusomea kwa lugha ya Kiswahili ama Kiingereza ama lugha yako ya mama, kuna Biblia imeandikwa.
And if they do,
Na wakifanya hivyo,
they're doing some great favor for you.
wanafanya kwa kibali kuu kwa ajili yako, na ninakushauri ya kwamba walipe lipe,
And I suggest you pay them, because the worker is worthy of his hire.
kwa sababu mfanyakazi anastahili kulipwa.
Now, if you don't like that, then go and learn to read the Bible yourself and read it to somebody else.
Na kama hutaki kufanya hivyo, basi jifunze kusoma Biblia yako wewe mwenyewe na uipe.
You can be on the right end or the wrong end of something.
Unaweza kuwa upande huu mzuri ama upande ule mbaya ama kitu kama hiyo.
It's your choice.
Ni uamuzi wako.
If you want to be on the right end, you have to do what's necessary to be at that right end.
Kama unataka kuwa upande wa uzuri, basi fanya kile inafaa kifanyike upande huo.
Now, even better than that is to develop a personal relationship with God now.
Hata zaidi ya hapo, ni vizuri utengeneze uhusiano wako na Mungu wa karibu sasa hivi.
The day of judgment is coming.
Siku ya hukumu yaja,
But that's not the only thing that's coming.
lakini sio hiyo tu ya pekee inakuja.
The day of judgment is at the end. Okay?
Siku ya hukumu ni ya mwisho,
And on that day,
na kwa ile siku
everybody's life will be visible to the angels and to God.
kila mtu maisha yake yataonekana kwa Mungu na kwa malaika.
Everything you said, everything you've done.
Chochote umesema, chochote ulitenda kitaonekana.
The Bible says even the very hairs on our head are numbered.
Biblia inasema kwamba hata nywele zetu kwa kichwa zinahesabika.
So God knows everything you did this week and last week and for the last 3 years.
Basi Mungu anajua kila kitu umefanya kwa hii wiki, wiki iliyopita na miaka 3 iliyopita.
So let's say today you decide
Basi tuseme kama leo uamue
that I'm going to follow Christ,
ya kwamba ninaenda kumfuata Yesu, ninaenda kumtumikia Yesu,
or I'm going to serve God. Well, that's good.
basi hiyo ni nzuri.
But please look at your fruit.
Lakini tafadhali angalia matunda yake,
Because if somebody's really following Jesus,
kwa sababu kama mtu kweli anamfuata Yesu,
they do the right thing under pressure.
wanafanya kitu mzuri chini ya ngumu fulani.
They don't look at the person next to them.
Hawaangalii mtu aliye karibu na yeye,
They don't try and copy somebody who's lazy and doesn't do anything.
hawaangalii watu wengine wale wavivu hapa na pale kuona amefanya nini ndio nifanye.
They do something with what they have.
Wanafanya kile wanafaa wafanye.
You may not have much,
Huenda hauna nyingi,
but if you do something with what you have,
lakini ukifanya kazi basi utakuwa nayo.
God will give you more.
Mungu atakupatia zaidi.
The Bible says, if you're faithful little, you'll be faithful much.
Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa machache, basi mengi utakuwa mwaminifu.
Right now, God is increasing the grace.
Sasa hivi Mungu anaongeza neema.
You see problems occurring around the world right now on a phenomenal level.
Naona mambo yanafanyika dunia kote kwa njia kuu,
We're not just in a little financial crisis.
na hatuko tu kwa shida ya kipesa kidogo kidogo,
We are in a major economic disaster.
tuko na shida ya kiekonomia kwa njia kubwa sana, na
And there is no one, no one who can help Kenya. No one.
hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia Kenya
Except God.
kama sio Mungu,
He's the only one.
yeye tu pekee.
The only other person who tried to help Kenya
Hawa watu wengine wote watajaribu kusaidia Kenya.
is somebody so wicked
Na kama mtu amejaa dhambi,
and so evil that he will give you exactly what you want,
na mtu kama amejaa mambo ya kimashetani, atakupatia kile unahitaji kwa sababu hicho ndicho anapenda.
so you can feel nice,
So utasikia vizuri, ufanye vile unataka kufanya na wakati unataka kufanya,
do what you want, when you want, and eat your fufu and do whatever else you want to do.
na ufanye chochote kile unataka kufanya,
But you will end up in hell.
lakini mwisho wake utaenda jehanamu.
You choose which one helps you.
Basi ni vizuri uchague ni gani itakusaidia.
The day is coming when you'll have to make the choice.
Siku inakuja wakati utafanya uamuzi wewe,
Right now, you kind of like where you've got time to make up your mind.
na wakati huo ni vizuri uamue vile utakavyokuwa ukiishi,
Because the problems aren't really around you at the moment.
kwa sababu shida ziko karibu na wewe kila wakati.
You have some problems, but they're not really that bad.
Ya, ndiyo najua pia kuna shida zingine sio mbaya sana vile.
I think I've seen a lot of people worse off than you guys.
Nafikiri nimeona watu wako mbaya zaidi kuliko nyinyi.
I just think you're lazy. That's what I think.
Na mhubiri anasema naona tu huenda pengine sisi ni wavivu, wavivu.
You're not making an effort like you should.
Hatufanyi bidii vile inatakiwa tufanye.
But there's people out there who are in serious trouble.
Sure.
Lakini pale nje kuna watu ambao wako na shida.
You know how many people died last week?
Wewe unajua watu wangapi walikufa wiki iliyopita?
Did you thank God that you weren't one of them?
Je, umeshukuru Mungu ya kwamba wewe sio mmoja ya wale walikufa wiki iliyopita?
Amen. Amen.
Basi tupige makofi kama tunapiga ya kwamba tuko na uzima, si kweli?
Amen.
So what are you going to do?
Basi utaenda kufanya nini?
If God spared you last week
Kama Mungu alikuhifadhi wiki iliyopita na shetani hakukumaliza, nini unaenda kufanya?
and the devil didn't destroy you, what are you going to do? You're going to just sit here and hope it doesn't happen again?
Utakaa tu pale utasema, najua itafanyika tena.
I found a way to make sure the devil doesn't eat me.
Nitatafuta njia zote zile ili nihakikishe shetani hapatani na mimi.
Would you like to know?
Je, unapenda?
Now, you can follow these Pentecostal people,
Basi unaweza amua ufuate watu wa Pentekoste.
and they may pray for you and say some kind of special prayer.
Basi watakuambia tutakuombea na wafanye maombi maalum juu yako.
They might say, baka, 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 and say some words over your life.
Basi waongee haya mambo yote kana kwamba wanaongea kwa ndimi, mambo haya yote,
And you think you're safe.
na ufikiri ya kwamba uko salama,
You're still going to die early.
utaenda ukufe tu mapema.
We're not saved by prayers.
Hatuokolewi kwa maombi,
We are saved by God.
tunaokolewa na Mungu.
And everything we need now comes through our communication system with God.
Na chochote kile tunahitaji inakuja na uhusiano wetu, mazungumzo yetu na Mungu.
I know I'm in the right place today.
Najua niko mahali pazuri leo.
God didn't, sorry, you didn't invite me today. You didn't invite me.
Mhubiri anasema kwamba nyinyi hamkumwalika,
You just think you did.
nadhani huenda mlinialika,
No, God invited
Amen.
lakini Mungu ndiye aliniita hapa.
me. So when God tells me to go somewhere,
So wakati Mungu anaponiamuru niende mahali,
I always like to be where He wants me to be.
huwa ninapenda kuwa mahali ambapo anataka niwe.
And if I'm where He wants me to be, I know that the devil is not going to get do his trick.
Basi nikiwa mahali ambapo Mungu anataka niwe, najua shetani hatapata njia ya ujanja wake.
The safest place for you to be right now
Mahali pazuri pako wewe kuwa
is in God's perfect plan for your life.
ni kukua kwenye mapenzi yaliyokamilika ya Mungu maishani mwako,
To be doing His perfect will.
huo ukifanya mapenzi ya Mungu.
Why can't you do that?
Mbona usifanye hivyo?
Are you a lazy person?
Je, wewe mvivu?
I'm telling you, you are lazy.
Mwambia kweli kabisa,
If you're born again today, if you are,
kama wewe umeokoka,
you have the Holy Spirit inside of you.
uko na Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
You know what that is?
Je, unajua hiyo?
Do I have to explain everything to you?
Najaribu kukuelezea kila kitu.
That's not just some like little tiny thing in your heart.
Na Roho wa Mungu sio tu kitu kidogo ndani ya moyo wako.
This is divine nature.
Hii ni hali ya kiungu ndani yako.
And remember, I've already told you God is a consuming fire.
Amen.
Na kumbuka nimewaambia kwamba Mungu ni moto fulani
And He is inside your heart.
na yuko ndani ya moyo wako.
In fact, when you receive the Holy Ghost,
Ya kwamba wakati unapopokea Roho Mtakatifu
you should have been bursting into flames. That's what should have happened.
inatakiwa uwe na miale za moto ndani yako,
But somehow you didn't.
lakini kwa njia moja au nyingine hauko hivyo.
Now, if you wanna explain that to me, go ahead.
Na kama unataka kunielezea basi endelea.
I know the answer.
Basi mhubiri anasema anajua jibu,
You explain to your neighbor.
basi elezea jirani yako.
But I know I've got the Holy Spirit inside of me.
Lakini najua niko na Roho Mtakatifu ndani yangu,
And He's only there for one reason.
na yuko tu hapo kwa sababu moja,
Not because I'm better than you.
sio kwa sababu mimi ni zaidi yako.
I'm actually worse than you.
Naweza kuwa nilikuwa mbaya kuliko wewe.
I consider myself to be the chief of sinners.
Ninajihesabu kama mkuu wa wenye dhambi.
I see myself as deceiving people in the past.
Ninajiona kama mtu aliyekuwa akidanganya watu kwa enzi zilizopita,
And I was doing that because of money and other things.
na nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu ya pesa na sababu zingine,
Then I stopped doing that.
na nikaacha kufanya hivyo, nikanyenyekea mwenyewe
I humbled myself. And I decided to turn to the living God.
na nikaamua kurejea Mungu aliye hai,
And I said, God, do with me whatever you want to do with me.
na nikasema, Mungu, fanya chochote unataka kufanya nami,
And I started to learn to hear His voice.
na nikaanza kujifunza kusikia sauti yake, na kwa sababu moja,
For one reason. So that I could obey Him perfectly.
ili niweze kumtii kwa ukamilifu.
Well, you have the Holy Spirit there
Na ukiwa na Roho Mtakatifu, kama umeokoka,
if you're born again. Now, if you have the Holy Spirit
basi kama uko na Roho Mtakatifu na haumsikilizi na hausikilizi kila anachosema,
and you don't listen to Him and do what He says, then you are worse than the world.
basi wewe ni mbaya kuliko yule wa dunia,
Because you have something and you're not using it.
kwa sababu una kitu na hautumii.
Maybe you listen to people who tell you.
Kwa sababu huenda unasikiza watu
You don't need to ask God everything.
wanakwambia ustahili kusikiza ama kuuliza Mungu kila kitu.
Just use your mind.
Tumia tu akili yako.
Do what you want, it doesn't matter.
Fanya tu kile unataka kufanya, haijalishi.
I mean, if you listen to those lies,
Basi ukisikiza hayo mauongo,
you are going to be a disciple of the devil.
utakuwa mwanafunzi wa shetani.
But those who will accept today
Lakini wale watakaokubali
that they must hear God
ya kwamba ni lazima wasikie Mungu
before they do anything,
kabla wafanye chochote,
they're the ones who are following Jesus.
hao ndio watakaofuata Yesu.
I'm not going to quote any scripture to you
Sitaenda kunakili maandiko
because that would make you lazy.
kwa sababu hiyo itawafanya mwe wazembe ama wavivu zaidi.
I mean, I was speaking just a few days ago to somebody being at the Bible school.
Nilikuwa nikizungumzia watu siku chache zilizopita,
And I told them there are two resurrections in the Bible.
na nikawaambia ya kwamba kuna habari mbili za ufufuo kwa Biblia,
Now, I thought somebody from Bible school would know that.
na wengine hao alikuwa akizungumzia ni watu wa theolojia,
They said, where? Where did you say that?
wakamuuliza ni wapi ameandikwa.
I said, I'm not going to tell you.
Basi daktari akamwambia kwamba sitaenda kuambia,
I'll tell you which chapter it's in, but that's all.
nitawaambia tu hayo maandiko yako katika mlango fulani, lakini hiyo inatosha.
But I'm talking to you now, okay?
Basi nawaongelesha sasa.
The Bible says
Biblia inasema kitabu cha Mithali mlango wa 3.
in the book of Proverbs, chapter 3, I'm not going to tell you the verse.
Sitakwambia mstari,
You're going to have to find it yourself.
jitafutie mstari.
But it says, trust the Lord
Nasema kwamba amini Mungu na moyo wako wote,
with all your heart. Do not lean to your understanding.
usiishi kwa akili zako,
But in all your ways,
lakini kwa njia zako zote,
acknowledge him and he shall direct your path.
kwa njia zako zote mtambulishe na atakuonyesha njia.
Now, if you know that verse, would you kindly raise your hand, please?
Basi kama unajua hayo maandiko mahali iko, basi inua mkono tu.
Maybe three people in this room who know that verse.
Ni kama tu watu wawili watatu wanajua,
The rest of you who are ignorant,
na wengine wote wanapuuza.
I want you to go to those people who raise their hand and find out where that verse is.
Wale hawajainua mikono, mtaendea wale wameinua mikono ili muwaulize hiyo maandiko iko wapi.
And then you can read it for yourself.
Basi ujisomee mwenyewe.
But that's what the Bible says.
Basi hivyo ndio Biblia inasema.
Now, if you want God to direct your path,
Na ukitaka Mungu aongoze njia zako,
you have to do three things.
lazima ufanye mambo matatu.
Listen carefully.
Nisikize kwa umakini, au utasikia hii kwa mtu mwingine.
You're not going to hear this from anyone else. You're going to hear false teaching from others.
Utasikia mafundisho za uongo kutoka kwa wengine.
They're going to tell you lies.
Watakwambia uongo,
They're going to say, God's going to go before you.
watakwambia Mungu ataenda mbele zako, watakwambia Mungu anatengeneza njia, watakwambia Mungu atafungua mlango.
They're going to say, God is making a way for you. They're going to say, God's going to open a door for you. These are false prophets.
Hawa ni manabii wa uongo.
Anything that is taught that is contrary to the Word of God
Chochote kimefundishwa ambacho kiko kinyume na neno la Mungu ni uongo mtupu.
is a lie. I don't mind prophets. I don't mind prophets.
Sijali sana na manabii,
But every prophecy must be tested.
lakini kila unabii lazima uweze kuchunguzwa.
And the Bible says three things you have to do
Na Biblia inasema mambo matatu inatakikana ufanye ukitaka Mungu akuongoze njia zako.
if you want God to direct your path. Number one,
Jambo la kwanza,
you have to trust God with all your heart.
ni vyema uweze kumtumainia Mungu na moyo wako wote.
Number two, you have to stop leaning to your understanding.
Jambo la pili, usiishi kwa akili zako wewe mwenyewe.
And number three,
Jambo la tatu,
you have to acknowledge God in all, A-L-L, all your ways.
anasema ya kwamba ni lazima uweze kumtambulisha Mungu kwa kila jambo, kwa njia zako zote.
Now, can you see this is not for the lazy person?
Basi je, unaona hii mambo sio mambo ya mtu ambaye ni mvivu.
The lazy person just waits for the pastor to pray for them.
Mtu ambaye ni mvivu anangojea tu mchungaji amwombe,
And they just keep coming back asking somebody else to do something.
na anarudi tu kila wakati akisema niombee, niombee.
But if you want God to direct your path,
Lakini ukitaka Mungu aongoze njia zako, ni vyema ufanye kitu.
you are going to have to do something. I told you what you have to do.
Nimekwambia kile unapofanya.
If you do not do it now,
Kama hautafanya sasa,
then don't come back complaining and saying you don't understand, because you do.
basi usirudi na manunguniko baadaye.
You just don't want to do it.
Ni kwa sababu hautaki kufanya,
And you like your flesh. You like doing what you want.
na unapenda mwili, unapenda kufanya vitu kulingana vile wewe unataka.
You don't want to humble yourself.
Hautaki kunyenyekea,
You want to trust what you see, not what you don't see.
unataka kuaminia kwa yale mambo unaona na sio yale ambayo hauoni.
Well, you're running out of time. You're running out of time.
Unakimbia na muda.
You've already seen the problems in your country.
Tumeona tayari ama mnaona tayari shida katika nchi yetu,
Is that not enough evidence for you the devil's coming?
na hiyo sio thibitisho kwenu ya kwamba shetani anakuja.
So, do you want the devil to direct your path, or do you want God to direct your path?
Je, swali mhubiri anauliza kwamba unataka shetani akuongoze njia zako au Mungu aongoze njia zako?
Which one? You better make up your mind quick.
Ni gani? Ni vyema ufanye uamuzi,
Because the Devil's going to make you so comfortable.
Kwa sababu shetani atakufanya usikie uko sawa, umefika.
He will make you feel like heaven is on earth.
Atakufanya usikie ya kwamba mbingu liko hapa duniani.
He will give you your fufu and your bread and whatever else you want.
Atakupatia vitu zote mzuri, tamtamu na yote yale unataka,
But if you do what you want God to direct your paths,
lakini ukitaka Mungu aongoze njia zako,
that won't happen.
hii ndio itafanyika,
Because he will direct you around things that the devil's trying to do in your life.
kwa sababu atakuongoza na kuondoa zile njia ambazo shetani anajaribu kufanya maishani mwako.
If heaven is this direction here,
Kama mbingu imeelekea upande huu,
then hell is the other way.
basi shetani na mambo yake yako upande huu.
How many of you would agree with me on that? Just raise your hand.
Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba mbingu kama ni huku, basi jehanamu ni upande huu mwingine?
Okay? You understand?
Je, unaelewa?
If heaven is this way, hell is this way, right?
Kama mbingu ni huku, jehanamu ni huku.
So what happens if I don't go this way?
Je, nini itafanyika nisipoenda huku?
Do I stand still?
Bado nimesimama wima?
Is that what's going to happen to me?
Je, nitasimama wima? Nitaenda pande nyingine.
This man seems to know.
Na huyu ndugu pale na ni kama anajua,
If I don't go this way positively,
nisipoenda pande hii kwa njia ya kuongeza,
if I'm not going forwards, I'm going to be going backwards.
nisipoenda mbele nitaenda nyuma.
The only way to heaven
Na njia ya kipekee mbinguni
is what we call the narrow way.
ni njia nyembamba.
You may not have heard that, the narrow way,
Huenda hujasikia kuhusu njia nyembamba,
but that's the only way that leads to life.
lakini hiyo ndiyo njia ya kipekee inaongoza mtu katika maisha.
The narrow way is a life of pressure.
Njia nyembamba ni njia ambayo ina changamoto zake,
And the pressure that's on the narrow way
na zile changamoto ambazo ziko katika njia nyembamba
is not designed to kill you.
haziko pale kwa kukuua wewe,
It's designed to beat you on the head a little bit.
ziko pale ili ikugonge kidogo tu kwa kichwa.
It's there to alert you to sin.
Iko hapo ili ikuhatarishe na dhambi.
When you make something,
Wakati
make like some meat or some stew, or your ladies, when you're cooking, something comes to the surface.
Nyama, stew, supu vizuri, alafu kitu itokee pale.
And some of those things are, you're supposed to remove, like fats or something.
Yeah, kuna baadhi ya vitu lazima uziondoe, mafuta nini.
That's what the pressure of the narrow way does.
Basi hivyo ndio changamoto ama pressure inakuja katika njia nyembamba.
It's there to shake you. It's there to bring things to the surface.
Zile changamoto ziko katika njia nyembamba ili iweze kutengeneza na kutengeneza sura yako,
Then you can see them before you.
na unaweza kuziona mbele yako
Before they were hidden away in here.
kabla zije kwenye nyumba yako, unaweza kuziona.
But then once you see them, you can repent.
Basi wakati unapoziona inabidi utubu.
I've been coming to your country now for many years.
Nimekuwa nikikuja katika taifa lenu kwa miaka mingi.
I was here 6 years ago.
Nilikuwa hapa miaka 6 iliyopita.
And I've been traveling in your country, preaching in many churches.
Nimekuwa nikienda katika taifa lenu kwa makanisa mengi.
But up to now, I've not made any disciples.
Na kufikia sasa hajatengeneza wanafunzi wote.
What do you think? What do you think about that?
Je, unaonaje hilo jambo?
I mean, I haven't made any. Huh? No. My people, this is what they do.
Tunasema kwamba watu wangu hivyo ndivyo wanafanya.
They have this book here.
Kuna kitabu
They've read this book. They've studied this book.
Watu wamesoma kitabu hiki kinaitwa My Sheep Hear My Voice.
They have their own Bible.
Wako na Biblia zao,
They pay the price.
wanalipia gharama,
They don't get these things for free.
huwa hawapati hizi vitu bure.
Not only that, then they have a sin list.
Aha, ili wawe na maisha ambayo sio ya dhambi.
A sin list that came from living on the narrow way.
Maisha ambayo ni yasiyo ya dhambi ambayo inakuja katika njia nyembamba.
So that when something appears in their life, they don't ignore it.
So wakati kitu inafanyika katika maisha yao hawapuuzi,
And then they have like a record of how they dealt with that sin.
na wako na hali ya kuweka mambo vile watakavyoshughulikia hilo dhambi.
And right at the bottom of the page, it shows you exactly what was the root issue.
Na chini ya maandishi haya yote inaonyesha nini ilikuwa sababu kubwa ya haya yote.
Now, if you're not doing that, you're definitely not my disciple.
Basi kama wewe hufanyi hayo, basi wewe sio mwanafunzi wangu.
This man's doing that.
Huyu mtu mnaona hapa mgeni amekuja naye anafanya hivyo, tupigie makofi.
But anyway, I have run out of time today. Yeah, I've run out of time today. I've run out of time. Yeah, I know, but I'm telling you that.
Okay, anasema muda wake umekwisha.
I mean, if you want, I'll go on for 3 days, but then I would have to cancel the rest of my program. So, I want Andreas to come in a minute,
Yeah, basi nataka kuzungumzia kwa dakika chache.
and he's going to explain some of these books to you.
Basi anasema ya kwamba mgeni mwenzake ambaye ametembea naye atakuja.
You don't just invite me, you invite my people traveling with me too.
Basi ni vyema tuelewe ya kwamba vile tumemuita, hatujamuita tu, tumemuita pia na mgeni ambaye amekuja pamoja naye.
So let me just explain something more about the narrow way.
Wacha nieleze kitu kuhusu njia nyembamba.
You have got to get on that narrow way, okay?
Ni vyema uanze kutembea katika njia nyembamba.
You know, if you want to go to Eldoret,
Kama unataka kuelekea mji wa Eldoret, utafanya nini?
what would you do? If you had never been there before,
Na haujawahi kuwa kule Eldoret,
how do you get there?
je, utaendaje?
What would you do?
Utafanya nini?
You would talk to somebody who's been to Eldoret.
Utazungumzia mtu ambaye amekuwa kule Eldoret,
Then you would follow the instructions they give you.
basi utafuata ushauri.
You would have to raise the money to get on that bus,
Itabidi uweze kutafuta nauli ya kufika kule Eldoret,
and you're going to pay for your seat there, and you've got to be there at the certain time that bus leaves.
na utajilipia kiti ya gari na ukae pale kwa gari na masaa gari itafika.
Now, you can walk up and down in this room here,
Basi unaweza tembea katika nyumba hii na unaweza kuzungumzia kila mtu, naenda kule Eldoret kwa jina la Yesu,
and you can say to everybody, I'm going to Eldoret in Jesus' name. You want to go to Eldoret? No way.
lakini haujaenda Eldoret, unaenda tu kusema.
If you don't have the money in your pocket,
Kama hauna pesa,
if you don't get on that bus,
kama una pesa hautaingia kwenye basi, utapigwa na makanga.
and it's got to be a bus going to Eldoret, not to Homa Bay.
Na hiyo ni basi inaenda Eldoret, haiendi Homa Bay.
You can end up anywhere in Kenya, you know, you can go anywhere.
Una hapa Kenya nakwambia mpendwa, unaweza enda mahali popote,
You got to make sure you get on the right bus.
lakini lazima uingie basi ambayo yenye inaenda kule unataka.
The Bible says that there is a way that seems right to man,
Biblia inasema ya kwamba kuna njia inayoonekana sawa machoni pa wanadamu,
and Many are following the devil's advice.
Na wengi wanafuata ushauri wa shetani.
The devil tries to tell you, this is good, this is good, try this, try that.
Shetani anajaribu kukwambia mpendwa, hii ni nzuri, hii ni nzuri, jaribu hii, jaribu hii, jaribu hii.
But he appeals to your flesh
Lakini anakuja kwenye mwili wako
because you are a lazy person
kwa sababu wewe ni mvivu
and you don't really want to pay the price.
na hautaki kulipa gharama.
And you don't really want to buy your own Bible, and you don't really want to buy a book.
Hapo ni pazuri. Hautaki kununua Biblia yako mwenyewe usome, hutaki kusoma kitabu,
But you want to raise your hand and say that you're Dr. Keith's disciple.
na unataka kuinua mikono kwa kusema wewe ni mwanafunzi wa Daktari Keith.
Well, he's here, this man is here with me.
Basi huyu mpendwa yuko hapa na
His name is Andreas,
jina lake anaitwa Andre,
and he is a health inspector.
na yeye ni mtu wa hali ya matibabu,
Most people who, in his job, most people don't like him coming
na kwa sababu anahusika na mambo ya afya, watu wengi huwa hawapendi kama anakuja,
because they're running their business and they're doing strange things.
kwa sababu wanafanya biashara na wanafanya vitu ambavyo si sawa.
And then he comes along and says, no, that's not right, that's not right. That's not
Basi akikuja mahali wewe uko unafanya vitu sarakasi, atakwambia hii si sawa, hiyo sio sawa.
So he's sent from the government, you see.
Basi yeye ametumwa na serikali.
So some people are afraid of him.
Kuna watu wanaogopa,
But if some of you came to me now
lakini kama mmoja wenu angekuja kwangu
and you said, I want to be your disciple, Dr. Keith,
aseme kwamba nataka niwe mwanafunzi wako Daktari Keith,
and he is the health inspector.
na yeye ni mtu wa mambo ya afya,
So he's going to intervene.
basi yeye atakuja aingilie
And he's going to ask you,
na atakuuliza,
do you do this? Do you do that?
je, unafanya hii, unafanya hii, unafanya hii?
And if you don't do those things, he's going to say, well, then you cannot.